Jamii ya Wasamburu ni mojawapo ya jamii ya wafugaji inayopatikana humo nchini. Jamii hii pia wanapatikana katika kaunti za Isiolo, Marsabit na Laikipia. Jamii hii hutahiri wavulana na kwa upande mwingine wanakeketa wasichana, ijapokuwa serikali ilitoa ilani kuwa yule atakayepatikana akitekeleza haya atakamatwa na kushtakiwa. Hujambo na karibu kwenye simulizi athari za ukeketaji katika maisha ya mtoto msichana. Ni mazungumzo ya kipekee ninapata nafasi nzuri ya kuongea na Lois akituelezea historia kuhusiana na ukeketaji kwa wasichana ilianzaje na ni kwa nini jamii ya Wasamburu wanatekeleza mila hii. Na Lois anasema ilikuwa inaaminika kuwa kutekeleza mila hii inafanya msichana kutokuwa na jicho la nje katika ndoa.
Kwa hivyo ukeketaji ya kisichana ilianza kwa Wasamburu, ikawa kufuatilia. Kuna wakati zamani vita ilikuwa imetokea. Wakati vita ilitokea, wale watu wote ambao walitahiri ambao ni wanaume wakaenda kufuata ile ng'ombe na wakaenda kwa muda mrefu sana. Sasa wale vijana ambao ni vijana ambao hawajatahiri, sasa wakati wazee ambao walioa walienda kufuata ile ng'ombe, vijana waliwachwa ambayo hawajakeketwa. Wale vijana wakaanza sasa kulala na wale wanawake. Sasa wale watu kurudi wakakuta wale wanawake wote ni yote. Watu wakasema, na wakati hiyo Wasamburu wako wanakeketa wasichana. Kwa hivyo hiyo wamama wako wanakeketa wakati. Sasa wale vijana sasa wamama wakakutikana na mjamzito. Nini nimefanya wamama mjamzito ni vijana? Sasa tutafanya nini tena ndio tunapofuata tena ng'ombe tukute ya kwamba tena hiyo wasichana wapotee. Sasa hapo ndio kukeketwa kwa msichana ya Wasamburu ilianza. Hapo ndo msichana Msamburu alikeketwa, sababu sasa walikuwa wanazuia sasa mambo kama ya usharati.
Kwa mujibu wa Daktari Letiwa ambaye ni afisa wa afya katika kaunti ya Samburu, anatuelezea kwa kina kuhusiana na hatari ambazo msichana atapitia wakati ambapo amekeketwa.
Wakati tunapeana watoto wetu wakiwa mapema hivyo, kwa sababu tumesha wakeketa na tunasema tunahesabu ya kwamba wameshakuwa watu wazima, wakishaoleka wanakuwa na shida, maana wanakuwa na complication. Kitu ya kwanza, maana madhara haya ya ukeketaji, moja ni ya kwamba ile sehemu ambayo walishakeketwa, sehemu yao ambayo wameshakeketwa, wanakuwa na ile kinonda ambaye sasa inapona ikiwa kinonda, na baadaye wakati ya kujifungua inazuia mtoto kusaliwa haraka na inafanya mama achukue muda mrefu sana katika ile uchungu ya kujaribu kusaa kwa sababu ya ile kinonda ambaye alipatishwa baada ya kupatishwa tohara. Kwa hivyo inafanya mama achoke, inafanya mtoto achoke, na huyu mtoto kwa sababu ya kuchoka anameza zile majimaji zote zile ya kusaliwa, ile laikwa pamoja na hiyo amniotic fluid.
Pia Daktari John anasema kuwa mila hii inasababisha ugonjwa wa kansa kwa njia ya uzazi na pia inafanya haja ndogo na haja kubwa kutokea mara moja. Hii inaletwa na kile kinonda ya ukeketaji na kumfanya yule msichana au mama kuwa na haya kwenda hospitalini kwa kupata matibabu au hata kukaa na watu wengi akihofia harufu mbaya kunukia.
Anasema ya kwamba saa zingine pia kina mama wetu na haswa wengi sana wakiwa pale Manyatta, maana kuna wakati tulikuwa na medical camp hapa Kisima na tulikuwa na kina mama wengi sana ambaye walikuwa na hiyo shida ya fistula, lakini unajua sasa kwa sababu ni aibu, unakuta ya kwamba hawezi kusema kwa haraka, unaona wanasikia aibu. So unakuta ya kwamba kina mama wetu wanakuja kujifungua hapa hospitali wanapata hiyo shida kwa sababu ya mtoto kufanya kama apasuke kwa sababu ya hiyo kinonda ya tohara. Alafu sasa unakuta ya kwamba mama anakuwa na hiyo fistula ya kwamba mkojo pamoja na choo yote inakuja pamoja, mpaka hii mtu hawezi enda ofisi, hata self esteem yake ile ya kujisikia hata kuwa na ile confidence inaisha. Huyu mama sasa unakuta anaanza kwenda peke yake, maana anaogopa hii choo pamoja na mkojo watu watakuwa wananusa pale mahali ambaye wako.
Peter ambaye ni afisa anayesimamia idara ya watoto katika kaunti ya Samburu anasema kuwa wakati wa likizo watoto wengi wanaweza kukeketwa. Pia ametoa wito kwa watoto wanaposikia mpango wa kuuzwa au kukeketwa ni vyema kuripoti kwa idara hiyo au kupiga simu kwa nambari ya 116 na sheria itachukulia dhidi ya anayepanga kutekeleza kitendo hicho.
Wazazi ningetaka kuwasihi kwamba waweze kuwa makini, waweze kushughulikia watoto, haswa kuangalia wale ambao wanapitia dhuluma, Katika hapa Samburu County tunajua dhuluma zetu zinaambatana na mambo ya ukeketaji wa watoto, haswa wasichana ambao wamefika umri. Wanaposikia mambo ambayo inaelekea kuambatana na mambo ya dhuluma ya watoto, wakati wanaposikia kuna mipango ya kuwakeketa, kuna mipango ya kuwaoza waende wakuwe bibi za wazee ama vijana, tuweze kuwa makini, tuweze kuripoti, tuweze kupiga namba ya 116 116, kwa sababu sisi tuko tayari kama idara ya watoto kuhakikisha kwamba dhuluma ya watoto wakati imeripotiwa, hao ambao wanafanya hiyo makosa wanaweza kushughulikiwa, to be taken care of by taking action against the perpetrators.
Lena Lois anasema kuwa mila hii itaweza kumalizwa iwapo wazee kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Samburu kuja pamoja na kutafuta namna ya kubariki tena mila hii. Iwapo msichana asipopitia ukeketaji hatakuwa na hofu yoyote wala kejeli kutoka katika jamii. Pia Lena Lois amesema kuwa wazee waelimishwe ya kutosha kuhusu athari zinazoletwa na ukeketaji kwa wasichana.
Mimi nilikuwa mmoja ya mzee wa jamii ya Wasamburu, nataka kusema ya kwamba ukeketaji ya msichana haina maana yoyote. Jinsi ambayo Mungu alitengeneza msichana, alikuwa anajua sababu ya kumtengeneza msichana namna hiyo bila kuharibiwa na kukeketwa. Ukiangalia, nikikurudisha hata kidogo kwa Biblia, hakuna mahali msichana yeyote katika maandiko amekeketwa mahali yoyote. Abraham ndio ahadi ya Mungu ilitoka akasema, wewe utakeketa kijana yako Isaka na ujikekete wewe mwenyewe Abraham, lakini hajasema keketa mama. Kwa hiyo nataka niambie wazee.